SportPesa pamoja na Namungo Football Club kwa minajili ya kumalizia mazungumzo yetu ya udhamini kwa SportPesa kuidhamini Namungo kwa kipindi kingine cha mwaka mmoja. Hivyo leo tumetiliana saini na mkataba ndio huu kwamba SportPesa itakuwa main sponsor wa Namungo kwa kipindi hicho kuanzia Januari 2022 hadi Disemba 2022. Na mkataba huu tumekubaliana ile consideration, ile amount ambayo inatengeneza mkataba huu tusiitangaze, na hatutaitangaza kwa sababu ya strategic reasons, ili ibakie kati ya Namungo na SportPesa, na SportPesa tutatimiza kama ilivyokuwa taratibu zetu za kuweza kutimiza mikataba hii. Ndani ya mkataba huu pamoja na considerations ambazo tumesema hatutaitangaza, lakini vile vile mkataba huu utabeba incentives ambazo zitakuwa ni chachu kwa Namungo kuendelea kusaka ushindi uwanjani ili katika yale mashindano watakayokuwa wanashiriki. Kwa mfano, wanashiriki sasa hivi Premier League, ligi kuu. Endapo watakuwa mabingwa wa ligi kuu, kuna zawadi ambayo tutawapa. Lakini vile vile wakishiriki FA na wakawa mabingwa FA, kuna fedha, zawadi za fedha ambazo watapewa. Na kama watafanikiwa kuingia Champions League ya Afrika, kuanzia quarter final, semi final na finali yenyewe pamoja na ushindi, kutakuwa na zawadi ambazo watakuwa wanapata. Hali kadhalika wakienda kwenye Confederation Cup ya Afrika, vile vile kwa stages hizo hizo watakapokuwa tumefanikiwa quarter, semi pamoja na finali, pia kutakuwa na zawadi ambazo watapewa. Na tumefanya hivi ili kuweza kuipa msukumo Namungo kusaka ushindi ambao tuna matumaini kwamba walivyo sasa hivi wataongeza juhudi na mkataba huu utakuwa ni chachu ya mafanikio yao uwanjani. Hiki ndicho ambacho tumekifanya leo, na mengine mtayasikia kutoka kwa CEO wa Namungo, lakini pia tukatumia nafasi hii kutoa wito, na wito huu niliutoa wakati tulivyokuwa tukisaini mkataba kama huu mwaka jana, na wito wenyewe tuliuelekeza kwa serikali. Bahati mbaya sana wito ule haukufanyiwa kazi. Hatuchoki kusema kwa sababu sisi tunaofanya biashara hii ya betting tunaishi kwa kutegemea football. Ni kweli kwamba football tunayotegemea sana ni football ya nje, kwa maana ya feeds ambazo na odds ambazo tunazipata zinatoka nje kwenye ligi kubwa zile za dunia pamoja na ligi nyingine ambazo ni karibu asilimia zaidi ya 90 tunategemea ligi kutoka nje na content nyingine ndogo kwa ligi ya nyumbani, lakini viwavyo na viwe, lugha ambayo tunaweza tukaisema tunategemea football. Maisha yetu sisi katika biashara hii tunategemea football. Sasa kuna swali ambalo mimi nililiuliza, sisi betting companies tunarudisha nini katika football? Tunarudisha nini katika football? And that is very valid question. Na nikasema football ni biashara, kwa maana kuna miamala ambayo inalipwa kwa serikali zinazotokana na football. Kuna VAT ambayo inalipwa kutoka kwenye football. Kuna tozo mbalimbali zinazolipwa kutoka kwenye football. Kuna pay as you earn zinazolipwa kutokana na football. Sasa kama kuna fedha ambazo zina transact between waendeshaji wa mpira wa miguu, wapenzi wa mpira wa miguu na serikali, maana yake serikali ina interest kubwa katika jambo hili. Hivyo tungependa tuone kwamba interest hiyo inakuwa translated kwenda kuisaidia football. That interest iwe translated. Na hii ni changamoto sasa kwa watu wa wizara inayohusika na michezo, wabuni utaratibu. Na mimi nikasema kwamba utaratibu ambao ungeweza kufaa pia Ni kwetu sisi betting companies tuchangie kwenye maendeleo ya mpira wa miguu wa nyumbani, na mchango wetu uwe in form of sponsorships agreements kama hizi ambazo tumekuwa nayo na Namungo, SportPesa na Young Africans Sports Club na SportPesa na Simba Sports Club. Tuwasaidie hawa, na serikali isikae kimya wakafanya tu vitu hivi ni vya routine. Hapana, football uendeshaji wake ni mgumu sana, unahitaji fedha nyingi sana. Na hapa nikawapongeza vile vile wale sponsors ambao sasa hivi wamejitokeza, wale ambao tunawajua kwamba benki ya NBC, GSM, Azam, nimeona Serengeti Breweries, na wengine wengi ambao wamejitokeza ambao pengine sinayo kumbukumbu ya majina yao sasa hivi. Wale tuwapongeze kwa sababu wao wanaifanya football iweze ikaendelea, na tusikae tukawa spectators, tukawa tunaangalia tu. Tuwaite makampuni mengine wasaidie Premier League clubs pamoja na First Division clubs. Sasa hili ni ombi ambalo tumelitoa na ni maoni ambayo tumeyatoa ili kuweza kuwasaidia watu wa football.
Kama nilivyozungumza hapo awali, ingawa mlikuwa mjafika, kwamba tulikuwa tunajaribu kushukuru kunapoona kampuni ambayo inajitoa kwa ajili ya kusapoti mpira wetu na kusapoti vilabu vyetu. Na kwenye kushukuru kampuni ya SportPesa, nikatumia nafasi pia kushukuru makampuni mengine ambayo yamejitoa, kama alivyozungumza mkubwa wetu hapa kwamba tunajaribu kuvutia au kuhamasisha makampuni mengi yaje kuwekeza kwenye mpira ili kuwe na maendeleo katika mpira wetu, kwa sababu mpira ni gharama na inabidi kuna muda iwe na win-win situation kwamba wao wanafaidika na mpira na vilabu vifaidike na kile wanachokipata makampuni kwa matangazo. Kwa hiyo kuna makampuni kama NBC, tumeona kuna TCL, kuna GSM, kuna Azam na mengineo ambayo yamesubutu, yameonyesha uthubutu kuja kwenye mpira wetu na kuidhamini. Kwa hiyo tunawashukuru hawa ambao wameonyesha uthubutu. Hicho kidogo kidogo kikusanya kinakuwa kikubwa ambacho kinaweza kusaidia, lakini bado tunaamini kuna makampuni mengi sana ndani ya nchi yetu ambayo yana uwezo na yanaweza kuja kuwekeza kwenye mpira, na watakapofanya hivyo ina maana kutakuwa na advantage kubwa kwenye kukuza mpira wetu, kukuza kuongeza ajira na vile vile kusukuma gurudumu la mpira kule tunapotaka liende. Kwa hiyo awali ilikuwa ni kutoa shukrani kwa hawa ambao wamejitokeza na ikiwepo ndugu zetu wa SportPesa. Pili ni kuhamasisha pia na vilabu navyo, kwa sababu sponsor ili aje kuwekeza kwako inabidi pia na wewe ujiweke katika mazingira mazuri ambayo yatamvutia yule, ikiwepo ni miundombinu ya kuhifadhi zile hela na kuzitumia vizuri kama ambavyo inapaswa, na kumhamasisha au kumuonyesha kwamba kitu chako kinatumika sehemu sahihi. Kwa hiyo hilo ni jukumu la vilabu kuonyesha kwamba utakachonipa tutakitumia kama inavyotakiwa na ku up game ili timu ikifanya vizuri, na maana watu wanazidi kuiangalia na yule anawekeza hela yake na anazidi kufaidika na kile ambacho amewekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo hilo tu la kuweza kuhamasishana na kuweza kushukuru kwa wale ambao wamejitokeza kuja kusupport mpira wetu.
La mwisho, kiasi hichi ambacho leo mnapewa na SportPesa, kama Namungo mnawaahidi nini wawekezaji wenu na mashabiki kwa ujumla wake kwenye ligi hii ambayo ina ushindani wa kutosha?
Kama nasema nununu si chururu kwamba hawa ambao wamejitokeza kuja kwetu ni hamasa kwetu, ni jambo jema kwetu na ni jambo ambalo wana Kusini, wana Ruangwa, wana Namungo na timu kwa ujumla tunalipokea kwa mikono miwili, kwa sababu ni chachu ya kuweza kutufikisha kule ambapo tunataka kwenda, na lazima inakuwa ni deni kwetu kwamba lazima tufanye vizuri ili mwakani tuweze kukaa nao tena hawa ndugu zetu kuweza kuongeza mkataba na kuvutia wengine wengi waje kuweza kutuwezesha tuzidi kwenda mbele tunapotaka kwenda. Kwa hiyo nitoe ahadi tu kwamba tutazidi kupambana, tutazidi kufanya yale ambayo tunatarajia, malengo yetu, na jukumu kubwa sisi lengo letu ni kwenda kwenye mpira wa kimataifa, kwa sababu tukienda kwenye mpira wa kimataifa hawa wanapata mileage kubwa tofauti na itawavutia tena kuja kuwekeza kwetu. Na sisi kama team brand wise, itakuwa wachezaji watapata nafasi tena kufanya nini ya kuweza kupata ajira na vile vile kwenda kujiuza zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema na ni ombe tu tuendelee kushirikiana na kwa kitu kimoja tufikie malengo yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.